Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumatano hii ya kipekee ambayo Bwana ametupa. Tunaendelea na Bible study yetu katika kitabu kile cha Nehemia. Tuko kwenye ile sura ya 4 na wiki iliyopita tuligusa mistari michache na leo tunaendelea kutoka pale. Unaweza ukaona kwamba kwenye sura hii adui anajifunua dhahiri shair kupinga makusudi ya kimungu, kupinga mapenzi ya Mungu, kupinga kazi ya Mungu toka mstari wa kwanza kule. Lakini kwa sababu ile mistari mingine tulishaielezea wiki iliyopita, nataka nianze na ule mstari wa 4 ambapo anasema, sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho, wala usiusitiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Unajua, napenda hapa kwenye haya maombi ya Nehemia kwa sababu shida yake dhidi ya maadui sio hasa kwa sababu ya dharau ambayo wao wameonyeshwa. Hilo halimkeri sana. Lakini linalomkera ni kwamba wale mabwana, wale maadui wamemkasirisha Mungu kwa sababu wanazuia kazi ya Mungu isiendelee mbele. Wanazuia mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Nehemia haikuwa hoja sana kwake kudharauliwa, kutukanwa, haikuwa hoja sana. Japo alimwambia Mungu kwamba tazama tunadharauliwa, lakini kwake hiyo haikuwa issue. Issue ilikuwa ni kwamba Mungu, hawa watu wamekukasirisha wewe, maana wamepanga kuvuruga kazi yako, wana nia ya kuvuruga kazi yako. Kwa hiyo hiyo ni moja kwa moja kwamba wanakasirisha moyo wako. Mungu shughulika nao. Unajua, wakati mwingine kwenye maisha haya ya utumishi, maisha haya ya kumcha Mungu, na mimi huwa nasema siku zote, kwenye maisha haya dharau ni chakula chetu. Yaani ukiwa una paniki paniki kwa sababu umedharauliwa, utapata shida sana. Lakini paniki yako ije kwa sababu watu wanaharibu kazi ya Mungu. Paniki yako ije kwa sababu watu wanataka kuvuruga kazi ya Mungu. Lakini kwamba umedharauliwa, umesemwa vibaya, sijui umefanya nini, hivyo ni chakula chetu. Ni chakula chetu. Hata ukifanya vizuri, watu wanaweza tu wakasema umefanya vibaya. Cha msingi ni kuzingatia kwamba usiwe kweli umefanya vibaya alafu kadharau watu kusema kwamba umefanya vibaya. Hilo nalo litakuwa tatizo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukiendelea sasa mstari ule wa 7 na wa 8, unaona pale anasema, lakini ikawa Sanbalat na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Adui alipoona kuwa mahali palipobomolewa pameanza kujengwa na panaendelea kujengwa na pameanza kuzibwa, Biblia inasema wakaghadhibika sana. Manake wakajawa na hasira, wakajawa na uchungu, wakajawa na ghadhabu. Kwa nini hawa wanaimarisha mahali ambapo palikuwa pamebomolewa na sisi tulikuwa tunanufaika nao? Kwa hiyo anasema wakashauriana kwenda kuupiga Yerusalemu na kufanya machafuko humo ili kazi ile isiendelee na mahali palipobomoka pasifanye nini? Pasizibwe.
Kumbuka kwenye Ezekiel Mungu anasema anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka ili kulijenga nini? Kulijenga boma. Hiyo ndio shauku ya Mungu. Lakini shauku ya adui ni kumzuia huyo mtu Mungu aliyomchagua kujenga mahali palipobomoka asitengeneze hilo boma. Bwana asifiwe sana. Kwa lugha ya sasa tunasema hivi, ni shauku ya Mungu kuinua mtu au kuinua watu kusimama kwa ajili ya kutengeneza mahali palipobomoka kanisani au mahali palipobomoka kwenye ufalme wake. Lakini ni nia ya adui kuwavuruga watu hao au kumvuruga mtu huyo ili asiendeleze kazi ya kujenga mahali palipobomoka pale kanisani au mahali palipobomoka kwenye ufalme wa Mungu. Ndiyo maana sisi Mungu ametuweka hapa Mbezi, ametuweka hapa Tanzania. Kazi yetu ni kuhakikisha tunafanya ujenzi wa kuziba mahali palipobomoka. Lakini adui akiona tunafanikiwa kuziba mahali palipobomoka hapa Mbezi, anaghadhibika. Kwa hiyo anafanya nini? Anajipanga kuleta machafuko ndani yetu, kama wale walivyojipanga kuleta machafuko ndani ya Yerusalemu, ili kuwavuruga, kuwatoa katika lengo, wasifanye kile Mungu alichowakusudia wafanye. Sijui kama unaona hiyo. Hii ni vita ya kiroho. It's a spiritual warfare. Kama una macho ya mwilini huwezi kuona, lakini kama una macho ya rohoni ndio unaweza kuona. Wakishaona tu mahali palipobomoka hapa Mbezi panaanza kuzibwa, wakishaona mahali palipobomoka katika nchi yetu panaanza kuzibwa, watahakikisha wanaleta vurugu ya kuwachanganya huko, kwa sababu vurugu ikitokea maanake kila mtu anataharuki, si ndio? Mnataharuki, hamuelewani, kwa hiyo hamuwezi kujenga tena pale palipobomoka. Mungu anahuzunika, adui anafurahi. Sasa inahitaji tu wale walio rohoni kujua mambo haya, lakini kama uko mwilini huwezi kujua mambo haya. Adui atawachanganya sana, na mwisho wa siku mahali palipobomoka hapawezi kujengwa, na kama hapajajengwa manake Mungu atukuzwe. Mungu amekuweka kwenye hiyo ndoa, kwenye hayo mahusiano kwa ajili ya kujenga mahali palipobomoka, kuendeleza na kujenga, kupaziba. Adui akishaona kwamba umeanza kupaziba, kwamba ndoa sasa iko vizuri, kuna furaha, kuna amani, atatupa skadi lake kuhakikisha kwamba anawavuruga ili msiwe katika lengo la kuijenga hiyo ndoa. Nasema inamuhitaji mtu aliye rohoni kuyaona mambo haya sana. Lakini pamoja na hayo yote, hawa mabwana wanasema mstari wa 9, wao walichoweza kufanya baada ya adui kupanga hiyo mikakati na wao walichoweza kufanya ni kumuomba Mungu dua. Ule mstari wa 9 anasemaje? Anasema, bali sisi tulimuomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao, ili kuwapinga. Wakati mambo hayo yanatendeka, adui kuleta makombora kanisani, kuleta makombora kwenye taifa, kuleta makombora kwenye, akitaka kupinga makusudi ya Mungu. Unachoweza kufanya cha kwanza ni kumuomba Mungu. Kumuomba Mungu. Tunachoweza kufanya katika hali kama hiyo ni kudumu katika maombi. Kabla ya mambo mengine yote, kwanza ni kudumu katika maombi kwa ajili ya ndoa, kudumu katika maombi kwa ajili ya kanisa, kudumu katika maombi kwa ajili ya watumishi.
Ndio maana napenda sana yale maandiko Yesu anamwambia Petro, Petro, nyie hamjui shetani ametaka kuwapepeta, amewataka ninyi awapepete. Manake amewataka ninyi awavuruge. Nyinyi hamuoni, mnaona ni sawa tu, ila mimi nawafungua macho ya rohoni. Amewataka huyu awapepete, lakini mimi ninakuombea ili uweze kuimarika. Na ukishaimarika wewe, ukishaongoka na kuimarika, hakikisha unawaimarisha ndugu zako ili muweze kupajenga mahali palipobomoka. Vinginevyo mtazidi kupepetwa, mtazidi kuvurugwa na hamtalitimiza kusudi. Kwa hiyo anasema walidumu katika maombi, lakini pia waliweka walinzi ili wampinge adui. Manake walimtambua huyo adui. Huwezi kumpinga adui ambaye hujamtambua. Huwezi. Mimi nakwambia. Ndio maana kama ni kwenye ndoa hamjatambua tekniki za adui, mtakulana vichwa mpaka mnakuja kushtuka namna hii, kila mtu ameshasambaratika kipande kipande. Ndio unakuja sema, kumbe alikuwa shetani, kumbe ulikuwa upepo mbaya, lakini saa hiyo hamko tena. Kwa hiyo hawa mabwana walitambua kabla hawajaumizwa, ikabidi waweke walinzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwapinga maadui. Kwa sababu ya kuwapinga maadui. Kwa nini waliweka walinzi? Kwa tafsiri nyingine, waliwafanya watu wamtambue adui, kwamba jamani, adui yupo, mtambueni. Na kwa sababu hiyo tunaweka walinzi ili wampinge. Kama kanisani hatuwezi kujua adui yetu ni yupi, hatuwezi kumpinga. Hatuwezi kumpinga. Na kama hatumpingi, hatuwezi kutoboa. Ndio maana Yesu anasema kwenye neno lake kwenye Yakobo sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 7 kule, anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kama hatujaweza kumtii Mungu, hatuwezi kumuona shetani. Na kama hatuwezi kumuona shetani, hatuwezi kumpinga. Swala la kumtii Mungu linafungua macho yako kumuona shetani. Lakini kama huna utii kwa Mungu, utaona mambo ya kishetani na utamuona shetani na utaona ni kawaida. Utaona ni kawaida. Wala haitakusumbua. Shida ni nini? Hujafata step ya kumtii Mungu. Kwa hiyo ukimtii Mungu, Mungu anafungua macho yako namna hii. Akifungua macho yako namna hii, humuoni mke wako, utamuona ibilisi anayemtumia mke wako. Utamuona mme wako, utamuona shetani anayemtumia mke wako. Hutamuona rafiki yako, utamuona shetani anayemtumia rafiki yako. Therefore utampinga, sio rafiki yako, bali yule shetani anayemtumia rafiki yako. Utampinga huyo shetani anayemtumia mchungaji wako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mstari ule wa 10, anasema pale, wakasema Yuda nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kuujenga ukuta. Sasa hapa tunaona silaha kubwa aliyokuwa akiitumia adui ni kuwakatisha tamaa. Kwa hiyo ameingiza moyo wa kuwakatisha tamaa kiasi kwamba baadhi yao wanasema, angalia, Wayahudi wale wenye nguvu wanaotegemewa, nguvu haipo tena. Hiyo ni roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa.
Na hata sisi hapa katika kazi ya Mungu ambayo tunaifanya, adui wetu mkubwa ni roho ya kukata tamaa. Ndio maana hata Mungu akikuacha ubaki peke yako hapa kanisani, wewe jiulize tu kwamba kwa nini Mungu ameniacha peke yangu? Kuna lolote nililomkosea? Kuna lolote nililoharibu? Ukijiona huko kwenye mapenzi ya Mungu, songa mbele. Ila ukijiona kuna dhambi, kuna nini, Mungu anakutaka ufanye nini? Utengeneze. Lakini ukijikagua na Roho Mtakatifu akakuthibitishia uko vizuri, songa mbele. Ni roho ya kukukatisha tamaa. Sasa mstari ule wa 11, adui anasema hivi, nao adui zetu wakasema hawatajua wala kuona hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha hiyo kazi. Hili ni lengo la adui jamani, kuua na kukomesha kazi. Ndio maana Yesu anasema mwivi haji, akija anakuja kuharibu, kuua, kuchinja na kuangamiza. Shetani akija hapa haji kama rafiki, haji kama anakuja kutusalimia, haji kama anakuja kuabudu na sisi. Akija lengo lake ni kuua na kuikomesha kazi. Anasema hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi, kuikomesha kabisa hiyo kazi. Kamwe hatutakubali kazi ya Mungu ikome kwa namna yoyote. Haiwezekani. Haiwezekani kwa gharama iwayo yoyote. Kazi ya Mungu haiwezi kukoma. Yeye aliyeianzisha kazi njema, Biblia inasema ataitimiliza. Kwenye Ayubu ile 42 anasema nothing can thwart the plans of God. Hakuna kitu ambacho kinaweza kupinga au kuzuia makusudi au mipango ya Mungu isifanyike. Hakuna. Sasa mstari wa 12 anasema kisha ikawa Wayahudi, angalia, walipokuja wale waliokaa karibu nao wakatuambia mara 10, kutoka kila mahali mtakaporejea watatushambulia. Hawa ni baadhi ya Wayahudi waliokuwa wanakaa karibu karibu, wanakuja wanajifanya kama na wao wanawatia moyo wenzao, lakini kimsingi walikuwa wamebeba ajenda ya adui. Wako katikati ya wenzao, lakini wamebeba ajenda ya nani? Ya adui. Aidha kwa kujua, sijui kama kwa kutokujua. Na haya mambo yapo hata ndani ya kanisa. Mnaweza mkawa na watu humo ndani, wao hawajabeba ajenda ya Mungu, wamebeba ajenda ya nani? Ajenda ya adui. Lakini mnao humo ndani. Kwenye taifa hali kadhalika, mnaweza mkawa na wanasiasa, mnaweza mkawa na watu mnafikiri mko nao pamoja, lakini wao wamebeba ajenda ya kusaliti taifa lao. Sasa hao tunawajua namna gani? Ni kwa maombi tu. Manake Mungu anasema chochote kitakachofanyika gizani, yeye atakiweka nuruni, chochote kile. Kwa hiyo it's a matter of time. Mtu ambaye hayuko upande wetu, yuko upande wa adui, lakini yuko ndani yetu, anajifanya kama wa kwetu. Wewe usihangaike. Muda tu utaamua. Lakini kwa maombi yetu Mungu atamuweka wazi. Na ndio maana hata wasaliti wa nchi wanaonekana, wanafunuliwa ili muwajue kwamba hawa hawako na ninyi. Sasa walijidai hawa kwamba wako pamoja na ndugu zao, kumbe wako upande wa adui. Kwa hiyo wakawa wanawaambia wenzao, jamani, jisalimisheni tu kwa hao maadui, vinginevyo kila upande mtakaogeuka hawa watatumaliza. Yaani wanawatia hofu wenzao kwamba jisalimisheni tu, kwa sababu upande gani mtakaoenda, kila upande mtakaoenda hawa watatumaliza. Kwa hiyo unganeni nao. Unajua wanawatia hofu.
Na mambo haya yapo sana kwenye kanisa na hata kwenye serikali huko. Watu watawatia hofu viongozi wetu kwamba nyie mnawezaje kufanya hivi na hivi, mnawachezea wazungu, unganeni nao, mkigeuka huku watawapiga, mkigeuka huku watawapiga, uchumi wenu utaharibika. Yaani wanakutia hofu mpaka utaingia kwenye mtego, kwenye mtego wa mabeberu. Utaingia tu kwenye mtego wa mabeberu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekubali kutiwa hofu. Umekubali kutiwa hofu. Lakini Nehemia alikataa. Alikataa kwa sababu hofu ni mbaya sana na ndio adui anayoitumia. Namwambia wewe, hii taifa litakushinda, hii nchi itakushinda, si na nini na nini na nini. Lazima wewe. Kwa hiyo unajiingiza mwenyewe kwenye mdomo wa mamba, kwa mabeberu shwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema hapa hawa watu waliwaambia wenzao mara 10, wanakuja na taarifa ile ile ya kuwatia hofu. Mtu au adui anapotaka kukutia hofu haji mara moja. Atatokezea upande huu, atatokezea upande huu, na maneno ya kuhakikisha kwamba anakutia hofu mpaka ujitiishe, ujisalimishe kwa adui. Mara 10 wanakuja na statement za kuwakatisha tamaa na kuwatia hofu. Lakini angalia kiongozi jasiri. Angalia mtu anayemwamini Mungu. Mstari wa 13 maneno yake. Na napenda sana 13 na 14. Anasema, basi nikaweka watu mahali pa chini pa nafasi iliyokuwa nyuma ya ukuta, mahali palipokuwa wazi kwa kadiri ya jamaa zao. Nikawaweka wenye panga zao na mikuki yao na pinde zao. Angalia mstari wa 14. Nikatazama, nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope. Manake alishajua wametiwa hofu, wametiwa woga. Kwa hiyo mtu wa Mungu huyu kiongozi anaenda kuandu, anaenda kuondoa ile hofu, kuondoa woga. Anasema hapana, msiwaogope mabeberu, msimuogope shetani, msiogope na vitisho vyao, msiwaogope. Anasema mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya. Unajua Nehemia hasemi kwamba msiwaogope kwa kuwa hawana uwezo, kwa kuwa hawana uwezo au kwamba sio watu hatari. Nehemia alitambua kwamba wale ni watu hatari na kwamba wana uwezo wa kupigana. Umeona? Lakini alitazama uwezo wao, alitazama maarifa yao na nguvu zao, alafu akawalinganisha na Mungu wao. Kwa hiyo anawaambia msiwaogope. Kwa nini? Kwa sababu mkumbukeni Mungu mwenye kuogofya. Manake kama hamtamkumbuka Mungu mwenye kuogofya, hofu itawashika. Ndio maana rais wetu marehemu alikuwa anamweka Mungu huku, anaiweka korona huku. Anawaambia watu, korona ni kama magonjwa mengine tu, msiogope korona, Mungu wetu ni mkubwa kuliko korona. Na ndicho kilichotusaidia Watanzania. Yaani tumekuwa na ujasiri, sio kwa sababu maradhi hayapo, hapana, lakini tulipewa ujasiri, hatukuaminishwa hofu, tulipewa ujasiri kutokana na Mungu. Ndicho Nehemia anachokifanya, anasema hawa maadui ni kweli wapo, ni kweli wana nguvu, lakini anasema msiwaogope. Kwa nini? Mkumbukeni Mungu mwenye kuogofya, mwenye uwezo wote. Mkimkumbuka huyo, mkimtafakari, hamtaweza kuwaogopa hao. Lakini kama hamna Mungu huyu, hamumjui Mungu huyu, hamumtafakari Mungu huyu, huyo adui atawatisha, mtaogopa, na mkishaogopa imekula kwenu. Mtauza utu wenu, mtauza taifa lenu, mtauza kanisa lenu, mtauza kile kitu kwa sababu ya hofu. Hofu ni mbaya. Tunahitaji viongozi wa kiroho wenye ujasiri.
Tunahitaji viongozi wa kisiasa wenye ujasiri. Tunahitaji viongozi kwenye familia wenye ujasiri. Kiongozi muoga, mtu mmoja alisema hivi, alisema kwenye kitabu chake, simba mwenye kuongoza jeshi la kondoo atafanya vizuri sana kuliko kondoo anayeongoza jeshi la nini? La simba. Umeelewa hapa? Simba mmoja anayeongoza jeshi la kondoo atafanya vizuri kwa sababu simba ana moyo wa ujasiri. Ndio maana Mungu anasema wenye haki ni wajasiri kama simba. Kama simba. Kwa nini amechagua moyo wa simba? Simba likiunguruma tu hapa, kila mtu huko anakaa vizuri. Unajua mwanaume kaunguruma. Kwa hiyo kondoo watakuja kwa sababu ya ujasiri wa simba aliyetangulia. Lakini kikondoo kikiongoza pale mbele, huku nyuma kuna masimba, hakina sauti yoyote, maskini ya Mungu, hakina muungurumo wowote, kina hofu hofu. Hata simba hawa wanaowaongoza wangekuwa na ujasiri vipi, hawawezi kufanya chochote. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi ni muoga, kiongozi ni mnyonge, hana sauti inayoweza kuunguruma na kutoa kishindo. Kwa hiyo kiongozi lazima avae roho ya ujasiri kama simba. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Tuko pamoja. Hata jiulize wewe mwenyewe kama kiongozi, wewe ni kikondoo unaongoza jeshi la simba au wewe ni simba unaongoza jeshi la kondoo? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema tuvae hiyo roho ya ujasiri, tusiogope. Anasema kwamba msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, mkawapiganie watoto wenu, mkawapiganie wake zenu, ndugu zenu, wazee wenu. Na leo hii tunajua kwenye taifa letu tuwapiganie watoto wetu, tuwapiganie vijana wetu, majirani zetu, wanaoonewa na roho ya ulevi, wanaoonewa na roho ya ukahaba, wanaonewa na roho ya madawa ya kulevya na mabangi na kila kitu, wanateseka. Anasema vaeni ujasiri, mkawapiganie vijana wenu, mkawakomboe, mkawatoe. Lazima tupigane katika ulimwengu wa roho kuwakomboa. Na mimi nafarijika sana. Kuna kipindi roho ya ulevi ilikuwa imeatamia taifa hili sana. Yaani saa 2 tu ile unakuta waendesha bodaboda tayari wana viroba wananyonya namna hii, wananyonya viroba. Unakuta makondakta tayari wananing'inia namna hii, wananing'inia. Ilifunika taifa roho ya ulevi na vitu vya namna hii. Lakini tuliomba watu wa Mungu na serikali ilichukua hatua ya kupiga vita hivyo viroba, funga hayo, kamata madawa ya kulevya na nini, mabangi hivyo, hali ikawa shwari. Kwa hiyo naliona swala hili katika taifa, yani hawa watu wawili, serikali na kanisa, wakishikamana wanaweza kufanya vizuri sana. Lakini wakati mwingine tunategeana. Kanisa linategea serikali na serikali inasema sasa kanisa, ombeni vijana wetu maadili, maadili, maadili. Lakini sisi tutaomba. Lakini wewe serikali ndio umepewa mamlaka. Sisi kanisa tunajua mamlaka zote zimetoka kwa Mungu. Mungu ameshakupa wewe mamlaka. Una dola, una mabunduki, una magereza, una kila kitu. Hata sisi hata tukiomba wewe ukamati, itakuwa namna gani? Walevi unawajua, wauza mabangi unawajua, wahuni wote unawajua. Sisi hata tukiomba Mungu tupe uadilifu, tupe uadilifu, wakati wewe Mungu kashakupa mamlaka kama dola, kamata, tia ndani. Utatusumbua tu sisi bure kwamba tuombe, sawa tutaomba, lakini Mungu kwanza wakati mwingine hata anatushangaa kwamba mbona mnanichosha? Si nimewapa serikali.
Hii serikali si ni mamlaka iliyotoka kwangu. Nimeipa ndio maana inaitwa mamlaka, maana yake ina uwezo wa kufanya chochote. Kamata, weka ndani. Kamata, fanya hivi na hivi ili kuwe na. Kwa hiyo wakati mwingine tunachoshana tu bure. Ila sisemi tuache kuomba, hapana. Kazi yetu ni kuwaombea watu wa serikali wenye mamlaka wavae ujasiri. Wasituambie tu kwamba ombeni maadili, na nyinyi vaeni ujasiri. Hao waovu si mnawajua? Hao waovu si mnawaona? Si muwakamate? Wakati sisi tunawaombea ninyi, Mungu awape afya njema, awape maisha marefu, na nyinyi timizeni wajibu wenu. Kwa hiyo kanisa linapaswa kutimiza wajibu wake, na mamlaka halali ya kiserikali iliyowekwa na Mungu itimize wajibu wao. Hata ukiniambia mimi niombe, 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 wewe utimize wajibu wako, tutapigwa risasi mpaka mlangoni hapo. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa na mama mmoja wa Kinigeria, alikuwa hapa nchini kipindi fulani, alikuwa anasema Nigeria ilikuwa imefika wakati polisi, maharamia yale yanakwenda polisi kabisa, yanatoa ripoti kwamba tutaenda kufanya uhalifu mahali fulani, wanaacha na hela pale, wanaondoka. Maharamia wale anapiga simu kabisa kwa mtu, anamwambia nakuja leo saa fulani wakati fulani, nakuja nyumbani kwako na nakuja kuchukua 1 2 3. Ukipiga simu polisi, polisi tayari washashughulikiwa. Kwa hiyo maharamia wanafanya wanavyotaka. Hiyo ni mamlaka iliyowekwa na Mungu, lakini imekosa nini? Imekosa meno. Sasa hapo unaombea kitu gani? Unaombea kwamba kuwe na uadilifu au unaombea hawa waliopewa mamlaka waweze kujua namna ya kutekeleza mamlaka yao? Mimi sijui, lakini ninyi mtafanya nini? Ninyi mtahukumu zaidi. Ninachosema ni kwamba katika ustawi wa taifa letu Mungu ameweka vyombo hivi viwili kwa makusudi: mamlaka ya kiserikali na mamlaka ya kikanisa. Kila mtu atimize wajibu wake ili Watanzania waenjoy uumbaji ambao Mungu amefanya nini? Ameuweka katika taifa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukafikiri mambo haya hayapo. Unajua Mungu ametuwekea utajiri kwenye Biblia. Ni sisi kuuchimbua na kuuishi. Usije ukafikiri Biblia hii ni kwa Biblia ni kwa ajili ya wanasiasa, Biblia ni kwa ajili ya wafanyabiashara, neno la Mungu ni kwa ajili ya wakulima, ni kwa ajili ya watu ambao hawana kazi, ni kwa ajili ya wanawake, wanaume. Sisi sote tuna mambo yetu hapa. Sasa unajua wakati mwingine, hata wakati ule, hata wakati huu, watawala wa kiserikali walikuwa wakikosolewa na manabii, wanakwenda wanawafunga kwa sababu hawataki. Lakini kuwa mpole. Kubali neno la Mungu likukosoe kama mtawala, alafu fanye vizuri. Ndio maana nashukuru rais wetu wa awamu ya 6 aliwaambia wabunge kwamba tukosoeni. Tukosoeni kwa sababu gani? Anajua wao kama wanadamu wana upungufu. Kwa hiyo unapomkosoa mtu humtukani mtu, lakini unamwambia angalia hapa hujafanya vizuri. Hiyo ni attitude nzuri. Kama baba kwenye nyumba, kubali kukosolewa. Kama mchungaji kanisani, kubali kukosolewa. Kama rais kwenye taifa, kubali kukosolewa, kwa sababu wewe ni mwanadamu, unaweza kuchemka, unaweza kukosea. Kwa hiyo ilinitia moyo sana kauli ya rais kuwaambia watunga sheria kwamba msikaekae tu kizembezembe mkakaa, tukosoeni. Kwa hiyo msipotukosoa shauri yenu, lakini mkuu wa nchi kashasema tukosoeni, manake ni kwamba tuna uwezo wa kukosea. Mkituacha ni shauri yenu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama nilivyosema kwamba unajua Mungu hawezi kushuka mwenyewe na kuja kuwakamata wavuta bangi, Kuja kuwakamata wahuni hawezi. Ndio maana ameweka mamlaka zile. Na sisi kazi yetu tunawaombea, tunawapush kwa maombi ili watekeleze majukumu yao. Mstari wa 15 anasema, mstari wa 15 anasema Kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari na ya kuwa Mungu amebatilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake. Napenda ile neno nasema Mungu alibatilisha shauri la adui. Huna haja ya kuogopa adui kwa sababu yuko Mungu anayebatilisha. Bwana asifiwe sana. Mashauri ya maadui zetu, wakitaka kupinga kanisa lisiendelee, wakitaka kupinga mambo yako yasiendelee, Mungu yuko anayeona siku zote. Kazi yake ni kubatilisha nia ovu ya adui dhidi ya kazi njema ya Mungu. Kwa hiyo ninaamini maadui wote walio ndani na nje ya taifa letu, Mungu yuko tayari kubatilisha mashauri yao. Maadui wote wa ndani na nje ya kanisa letu, Mungu yuko tayari kubatilisha mashauri yao. Kazi yetu ni kujialaini na Mungu. Mkumbukeni Mungu mwenye kuogofya. Mstari wa 18 na upenda, anasema, nikianzia wa 17, anasema watu wale walioujenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe, kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Unajua Nehemia Bwana alikuwa kiongozi. Ameshaona upinzani, amewapanga watu wake vizuri sana. Anaambia okay, mkono mmoja unashika silaha, mkono mwingine unafanya kazi. Kwa hiyo huku anajenga, huku anapiga nini? Huku anapiga adui. Huku anajenga, huku anapiga adui. Hakuna kusema sasa mimi najenga tu, adui nitapiga baadaye, au napiga adui tu naacha kujenga. Hakuna. Ndani ya kanisa mimi nakwambia tunajenga ufalme wa Mungu, huku tunapiga mapepo. Tunajenga ufalme wa Mungu, huku tunapiga nguvu za giza. Mkono mmoja unajenga, mkono mmoja unapiga adui. Mkono mmoja unaimarisha kazi, mkono mwingine unapiga adui. Aliwapanga watu wake namna hiyo. Ndio maana wakati mwingine nilikuwa na tafakari nikaona wakati mwingine kwenye kanisa watu waliokoka ni mahodari sana. Wanasema shindwa na kupiga shetani na kuharibu na angamiza, sio mbaya. Yaani wao wana silaha ya kuangamiza tu, hawana silaha ya kuzuia namna hii, hawana. Unajua kama kwenye mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira lazima upange safu ya mashambulizi na lazima upange safu ya ulinzi. Kwa hiyo unakuta kama mnashambulia tu hakuna ulinzi, wenzenu wakishapiga ule mpira namna hii wanakuja kiulaini na wana score goal. Kwa hiyo walokole sasa tuko tu piga katika jina la Yesu, piga kale, tunashambulia, ulinzi hakuna. Akija kidogo kapigwa mweleka, limeanguka na kiburi. Nakuja piga katika jina la Yesu, piga katika na kupiga katika jina la Yesu. Shetani anaangalia namna, anakuta hakuna ulinzi, anakuja anatumbukiza masengenyo, amefunga goli kiurahisi. Anakuja napiga katika jina la Yesu, na kupiga majini, napiga, anaangalia, anajua kule hamna ulinzi kule, anapenya, anakuja anafunga namna hii. Ulinzi hakuna. Lazima ukijua kushambulia ujue na kuweka defense. Wewe unashambulia tu, ulinzi hakuna. Anapenyesha majivuno, anapenyesha kiburi, anapenyesha ujeuri, anapenyesha tamaa, anapenyesha. Wewe ukija napiga katika haya, sawa, piga, shambulia, lakini anaangalia tu, anaangalia hujakaa vizuri wapi, anapenyesha kidogo tu. Cha akipiga namna hii linatokea lipepo kule, likija linafunga bao. Kwa hiyo unasema kwa kweli leo tulishambulia sana, lakini tumefanya nini? Tumefungwa. Tulishambulia sana, lakini tumefanya nini? Tumefungwa. Shida ni nini? Hakuna defense. Watoto wangu, mimi ndio kocha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Asiyesikiliza maelekezo ya kocha, asiyesikiliza maelekezo ya kocha hawezi kufanya vizuri, nakwambia. Mimi nawapanga na mimi ni hodari katika kushambulia mstari wa mbele, lakini lazima kujua tunaweka defense. Tumekaa kaaje huku rohoni? Wapi adui anataka kuona kwamba kuna uchochoro wa kupita? Akiuona huo uchochoro, Simba juzi kapigwa 4. Waliona wale jamaa uchochoro. Kila nani wanapitishia kule kule. Twende. Kule kule twende. Yakobo Shetani akiona wewe ndio uchochoro hapa Potters, oh, mipira yote inagongwa kwako. Wanajua wewe mipira yote inagongwa kwako. Maana ndio njia ya kupita. Weka defense. Bwana asifiwe sana. Mwambie hapa Bwana, upite wewe mpira ubaki, au mpira ubaki wewe upite, lakini siwezi kuruhusu vyote vifanyeni vipite, haiwezekani. Kama pepo litaishia hapa, liwe la kiburi, liwe la jeuri, liwe la uzi, hapa alichomoke, alipiti. Nitahakikisha hapa Bwana mimi nimezuia. Bwana asifiwe sana. Nao kumbuka wakati ule mabeki tulikuwa tunawafurahia wakina George Masatu. Sijui kama mnao, yani George Masatu utapiga, yani analeta mpira anaweka hapa, anashusha hapa, akiweka hapa, kapiga chenga ya kwanza, kaanua namna hiyo. Watu mpaka unafurahi. Unafurahi. Lakini unapata beki ambaye sasa hata hajielewi. Unakuja mpira kutuliza hawezi. Watu unakuja wanachukua miguuni kwake kiulaini, unakwenda unafunga. Jamani, isiwe hapa Potters. Isiwe hapa Potters. Likipigwa lipepo wewe litulize, liweke hapa, mwambie nimekuelewa, hapa unipati. Sigombani na ndugu yangu ng'o, unahamisha namna hii. Lingine lipepo unasema hapa nimekuelewa, sitofautiani na mchungaji wangu. Unatuliza, unafanya hivi, unahamisha namna hii. Bwana asifiwe sana. Tutasherekea ushindi mpaka utashangaa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mstari ule wa 18, mstari wa 18 ule anasema, nao wajenzi kila mtu alikuwa na upanga wake umefungwa ubavuni mwake, Ndivyo alivyojenga. Naye na yeye aliyepiga baragumu alikuwa karibu na mimi. Napenda hii swala la kupiga baragumu. Kulikuwa na mtu anayepiga baragumu. Unajua baragumu? Wenzetu wanasema kwenye mambo ya maendeleo haya na NGO hizi, kuna watu nawaita whistleblowers. Yaani wao wakiona hatari, kazi yao ni kupiga filimbi, kuwafanya wengine wote wajue kwamba kuna nini, kuna hatari. Whistleblowers. Kwa hiyo Nehemia aliwaweka watu, akaweka na wapiga baragumu ambao wao wakiona adui tu ametokea wanapiga baragumu ile kuonyesha kwamba jamani, sasa kuleta attention kwa kila mtu kwamba kila mtu kama silaha yako uliweka ovyo ovyo, weka vizuri, maana adui amefanya nini? Ameingia. Kanisa lisipokuwa na wapiga baragumu tumeumia. Kanisa lisipokuwa na whistleblowers, watu wanaoona hatari ya kuharibika kwa kanisa, hatari ya kuharibika kwa kazi ya Mungu, alafu wakatujulisha, tumekwisha. Lazima wawepo watu watakaojua, watakaokuwa na macho ya kumuona adui. Wakati wengine wote hatuoni, wao wanamuona adui namna hii, alafu wanapiga baragumu kwamba hey, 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 wake up, tunakwenda siko. Kwa hiyo kila mtu anarudi sasa, alikuwa anakaa, kila mtu anakaa vizuri namna hii. Wapiga baragumu. Tukikosa hao ndani ya kanisa, we can't move. Tukikosa wapiga baragumu kwenye taifa letu la Tanzania, whistleblowers. Nasema sisi wa Tanzania ni wapole bwana, tu si wabunge, si madiwani, si wananchi. Tukikosa whistleblowers, wapiga baragumu watakaoangalia watawala namna hii na kusema hapana, hapana, hilo hatutaki, hilo mmekosea, hilo liko hivyo, mnahatarisha nchi. Tukikosa watu wa namna hiyo, ili taifa limekwisha. Mimi nakwambia. Kwa hiyo kwa kauli nyingine, mama alivyokuwa anasema tukosoeni, anawaambia wabunge tukosoeni, maana alikuwa anawaambia kwamba kuweni ninyi wapiga baragumu. Mkiona nchi iko kwenye hatari, tunachofanya sicho, pigeni baragumu, semeni. Mkiona adui anatuingia, sio sisi tunaweza tusimuone, lakini ninyi mkamuona, wabunge mkamuona adui anaharibu taifa, pigeni kelele, pigeni baragumu, whistleblowers. Kama hatutakuwa na wapiga baragumu kwenye taifa letu la Tanzania, adui atamaliza hili taifa. Unajua uzuri wa baragumu, uzuri wa kupiga baragumu, kwanza unawashtua watawala na wote wa Tanzania kwamba jamani, kaeni vizuri, nchi inapigwa hii.
Au nchi inaliwa hii, au adui ndio kashaingia, atakula nchi itakuwa kama mchwa. Amkeni, amkeni. Ndio maana ya baragumu. Kiongozi anayojitambua lazima aweke whistleblowers, lazima aweke wapiga baragumu. Na kwa maneno mengine unaweza usema kwenye mataifa mengi hawa nini, hawa wana intelijensia, wanaweza wakawa ni miongoni mwa watu wa kupiga baragumu, kwa sababu wanaangalia wapi tunaangamia, adui anafanya nini, hii kikoje, watawala wako vipi, tupige baragumu, tuwaeleze, akili zishtuke kwamba tunakokwenda siko. Unajua hata wakati mwingine wachungaji tumejisahau sana, maaskofu tumejisahau, wamejisahau, wamekuwa kama miungu watu. Wamekuwa kama miungu watu kwenye kanisa. Kanisa linaharibika, hawataki kuelewa. Tunahitaji wapiga baragumu watakaowaambia maaskofu, mnakokwenda siko, mnatupotosha. Wachungaji, mnatupotosha. Wapiga baragumu lazima wawepo. Adui ameingia ndani ya kanisa, mbona hamuoni? Adui ameingia katika nchi yetu, mbona hamuoni? Piga baragumu. Whistleblowers. Ni vema tukamuomba Mungu akainua wapiga baragumu kwenye kanisa letu, akainua wapiga baragumu kwenye nchi yetu. Si kila mtu ana uwezo wa kumuona adui. Nakwambia, sio kila mtu ana uwezo wa kujua kwamba hapa mambo yanaharibika kwenye nchi yetu au kwenye kanisa letu. Sio kila mtu. Ni wale Mungu aliowapa neema ya kuona na uwezo wa kupiga baragumu. Piga baragumu kwa ajili ya taifa lako. Piga baragumu kwa ajili ya kanisa lako, ili kanisa likae sawa. Na mara nyingine hao wapiga baragumu hawapendwi sana, kwa sababu ndio wanaamsha fahamu za watu, wanaamsha awareness. Kwa hiyo hawapendwi sana. Kwa hiyo adui akija anamtafuta yeye kwanza. Ah, wewe ndio kimbelembele, piga wewe kwanza. Ni hulka ya wanadamu kutokupenda kukosolewa. Wewe unamwambia askofu amekosea na alipoteza kanisa, unaanzia wapi? Wewe nani wewe? Yeah? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lazima taifa liwe na wapiga baragumu ili kuleta attention kwa watu waweze kupigana na adui wa taifa. Kama adui wa taifa ni ufisadi, haya, piga baragumu. Kama adui wa taifa ni ulevi na madawa ya kulevya, piga baragumu. Kama adui wa taifa ni mikataba mibovu, piga baragumu. Kama adui wa kanisa ni ufujaji wa rasilimali za kanisa, piga baragumu. Kama adui wa kanisa ni ubovu wa maadili wa sisi wachungaji na maaskofu, piga baragumu. Kama adui wa taifa ni ubovu na uozo na ufisadi wa viongozi, tupige baragumu. Kanisa ni letu sote, nchi ni yetu sote. Ni hatari sana, narudia kusema, kama taifa au kanisa linakosa wapiga baragumu. Nehemia aliwaweka kwa makusudi. Sasa nikisum up nikijumlisha tu, nikihitimisha kwenye chapter hii ya 4, na wiki ijayo tutaanza chapter ya 5. Nina mambo kadhaa ambayo nimeyaona hapa. La kwanza, kila jaribio au kila jitihada za kufanya mapenzi ya Mungu huvutia upinzani kutoka kwa maadui wa Mungu. Hilo chukua hiyo. Yaani jitihada yoyote utakayoiweka ya kutenda mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako binafsi, kwenye kanisa, kwenye taifa, inavutia upinzani kutoka kwa maadui wa Mungu. Kwa hiyo lazima uwe tayari kukaa upande wa Mungu, kupokea nguvu za Mungu ili kupingana na maadui wa kanisa, maadui wa taifa katika kuyafanya mapenzi ya Mungu. La pili, kipimo cha kweli cha kiongozi ni namna anavyozikabili changamoto Namna anavyozikabili changamoto dhidi ya upinzani anaopata. The way ana react towards opposition. Maamuzi anayochukua dhidi ya upinzani anaopata. Mwingine ndio anaona kwamba kwa sababu anaona adui zake wana nguvu sana, kwa hiyo anaamua kujiunga nao. Wanasema if you can't defeat them, join them. Sasa hiyo ni kushindwa kwa hali ya juu, ni kushindwa kwa hali ya juu. Nehemia hakukubali hicho. Maadui zake walikuwa na nguvu, lakini alimtumaini Mungu, alimtumaini Mungu. Maana hiki ndio kilikuwa kipimo chake kama kiongozi, kwamba anafanya maamuzi gani ya kupambana na maadui waliojaa ufisadi, rushwa na mauchafu ya kila aina. Anachukua hatua gani? Manake wananchi watakuangalia tu namna hii. Una react vipi? Hao sisi tumeshawajua ni maadui zetu, maadui wa kanisa letu, maadui wa taifa letu. Wewe kama kiongozi tuliokuweka mchungaji, una react vipi? Unachukua hatua gani kama kiongozi? Vinginevyo unaharibu kanisa letu. Watu wanakula mali za kanisa, watu wanakula mali. Wewe kama askofu unachukua jitihada gani? Watu wanakula mali za nchi, wewe kama mkuu wa nchi unachukua jitihada gani? Hicho ni kipimo cha kiongozi, namna anavyo react towards opposition, hasa hao watu wabadhirifu na waovu, wanaofanya mambo ya kupinga kanisa kwa maana ya kutafuna kanisa au kutafuna nchi. Mtihani mkubwa wa kiongozi uko hapo, na Nehemia aliushinda. Nehemia aliushinda. Lakini la tatu, watu wa Mungu lazima tuchukue maombi sio tu kama kitu cha mwisho, bali kama kitu cha kwanza dhidi ya upinzani wowote. Wakati wowote unapopata upinzani wowote, maombi sio kitu cha mwisho, maombi ni kitu cha kwanza, and then other means zina follow. Mhubiri mmoja anaitwa Spurgeon aliwahi kusema kwamba pray as if everything depend on God, then preach as if everything depend on you. Yaani unapoamua kuomba, omba ukijua vile kwamba mambo yote yanamtegemea Mungu. Kwa hiyo omba kwa nguvu zako zote. Paulo anasema omba bila kukoma, ukijua mambo yote yanamtegemea Mungu. Lakini ukipewa kuhubiri, hubiri ukijua kwamba mambo yote yanakutegemea wewe pale. Ndio umeshapewa mamlaka, hubiri yote yanakutegemea wewe pale. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi nadhani kwa neema ya Mungu chapter hii ya 4 nitakuwa nimeitendea haki sana. Kumbuka kwamba kitabu hiki kinazungumza mambo ya uongozi. Na uongozi ni kitu mtambuka. It cut across kwenye kanisa, kwenye serikali kwa maana ya taifa, kwenye familia, kwenye taasisi. Ndio maana tunaposoma kitabu hiki kila mtu anajiona hapa ndani. Anajiona hapa. Mchungaji utajiona hapa, mwanasiasa utajiona hapa, sijui mtu wa serikali utajiona hapa, mfanya biashara utajiona hapa, mtu wa familia utajiona hapa. Hakuna anayechomoka kwenye hiki kitabu, hayupo. Wala huwezi kusema mambo haya yanahusu serikali peke yake, mambo haya yanahusu, hakuna, hakuna. Hapa wanasiasa wako, mimi mchungaji hapa nipo, sijui nani yuko hapa. Neno la Mungu linatujua vibaya sana. Mungu Bwana mzuri sana, mzuri. Ndio maana Biblia ukiifahamu kwa neema ya Mungu utaenjoy sana. Hakuna mtu anayeachwa nje ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Basi wiki ijayo utaona sasa sura ya 5. Huu ni upinzani ambao umetoka nje, lakini wiki ijayo utaona upinzani unaotoka ndani. Ndio maana huwa anasema vita ya nje ni rahisi kuipigana kuliko vita ya ndani. Kwa maana sisi tuko hapa, Adui wa nje ni rahisi kumpiga, tutajipanga tu tukamwambia jamani, hapa hakuna kupenya, huyo ni adui yetu, tutampiga namna hii. Lakini kama tunapigana sisi kutoka ndani, hiyo vita inakuwaga hatari sana. Na ndio maana tunasema kwenye ndoa, kama sijui mnapigwa vita na mama mkwe, sijui na mawifi na nani, hiyo vita ni rahisi sana kuishinda. Wewe ushikamana tu na mke wako na mume wako, basi wale hawawezi kupenya. Lakini wakishaingiza sumu mkaanza kupigana mke na mume kule ndani, mimi nakwambia mtakaa vikao na vikao, hamtaweza kupata suluhu mpaka nyinyi wenyewe mtakapoamua. Nakumbuka kama kuna kitu ambacho sisahau ni ndoa moja kwenye maisha yangu ya kichungaji. Tulisuluhisha yani tumekuwa upande wetu sisi na upande wa kanisa Katoliki, mmoja alikuwa upande wa huko. Tumeita vikao vya kimila, sijui vya kinini, ilikuwa ngumu. Kwa sababu gani? Ile vita ilikuwa ndani mle, mtu na mke wake, mpaka wakaamua kuachana. Walivyokaa namna hii mbalimbali, unajua kama mbalimbali, kila mtu ndio akashika adabu, akajua kumbe mimi bila yule mwenzangu ana umuhimu kwenye maisha yangu. Na mwingine anaona kumbe yule ana umuhimu kwenye maisha. Hawakuwa wanajua wakati walivyokuwa wako pamoja, ila walivyoachana namna hii. Ndio maana hata serikali ukitaka kupeana talaka wanaambia kwanza, kabla ya talaka, hebu kwanza mtengane kidogo ili muone kama mnaweza. Umeona, muone kama mnaweza. Kwa hiyo mkikaa kile kipindi, kila mtu anacheki, anaona da, kwa kweli pamoja na madhaifu ya mwenzangu, lakini ana uzuri wake ambao unanisaidia hata mimi kuendelea. Ngoja tu hapa niwe nini? Niwe mpole. Kwa hiyo wakikaa wanaweza kusema, bwana sisi tumeahirisha, hatupeani talaka tena. Serikali inaambia okay, nendeni kwa amani, mkaishi. Kwa hiyo wale mabwana mpaka walipokuja wenyewe wakatafutana, hayuko mchungaji, hayuko nani, walitafutana wenyewe. Ni hivi ninavyokuambia, wanakaa ramstarehe kwenye nyumba yao. Kwa nini? Wao wenyewe ndio waliamua kutatua tofauti zao. Hakuwa mchungaji, hakuwa serikali wala kikao kingine chochote, walikaa wao wenyewe. Leo hii nakwambia wananipigia simu na wanaenjoy ushirika wao sana. Kwa nini? Kwa sababu waliamua wao wenyewe. Tuogope sana vita ya ndani. Vita ya nje narudia ni rahisi kuishinda, lakini sio ya ndani. Bwana asifiwe sana. Basi kwa kusema maneno haya machache, mimi nafikiri kwa leo niishie hapa. Wiki ijayo tutaona vita ya ndani, lakini Nehemia aliishinda. Sura ya 5. Nenda kaipitie vizuri na Mungu akubariki. Tukija hapa tutaendelea kuichambua. Labda nikaribishe sasa maswali au kama kuna nyongeza, tuendelee kujifunza pamoja. Karibu. Nafikiri unaweza kananita. Kazi. Karibu.